Naam, asante sana Mheshimiwa.
Naam.
Hapo awali umetujuza kuwa mwaka wa 2027 kutakuwa na mgombea wa urais. Hivyo basi ningependa tu kurejea nyuma kidogo. Duru za kuaminika ni kuwa aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ambaye anafadhili Linda Mwananchi, na hatujamwona akijitokeza waziwazi kusema kuwa anakuunga mkono.
Naam. Yeah. Yeah. Naam.
Hivi majuzi pia umekuwa katika mkutano na Fred Matiang'i.
Naam. Naam.
So swali hapo wananchi wanajiuliza, unatupatia mwelekeo upi kuhusiana na hayo yote?
Kwanza sijui kama hizo duru ni za kuaminika.
Za kuaminika.
Sema tu ni duru. Kwa sababu nikikuuliza ni kwa nini unasema ni za kuaminika, manake hamna ushahidi wowote ambao unaweza kutuonyesha kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio mwenye kufadhili mikutano yetu. Unajua hawa jamaa wamekuwa na mazoea ya kufanya siasa ambazo lazima ulipe wananchi ili waje kwenye mikutano yako. Kwa hivyo imepelekea kwamba mikutano yao ni very expensive. So hawaamini kwamba na sisi hatutoi fedha ili kuweza kufanikisha mikutano yetu ati wananchi waje. Nataka nikuulize dada yangu Nancy, kwa mfano ukikumbuka ule umati ambao ulikuwa pale Kisumu kutupokea sisi wanalinda mwananchi, iwapo ingekuwa eti ninalipa hawa watu ningehitaji pesa ngapi?
Nyingi.
Kwa sababu ule umati ambao ulikuwa pale na umati ambao utaona pale Trans Nzoia kesho na hapa Bungoma siku ya Jumapili, haiwezekani kwamba ulipe hawa watu wote ati waje kwenye mkutano wako. So ile kitu ambayo mimi najua sisi wanalinda mwananchi kwa sababu tunaamini ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Wananchi wanatulinda sisi. Walifikiria ni mchezo ati huwezi kufadhili kampeni na shilingi 10 za wananchi. Walifikiria ni mchezo. Paybill yetu inaingiza shilingi milioni 1 kwa siku. Ningetoa wapi hiyo pesa? Haiwezekani. Saa hizi wananchi wanatuma pesa kwa masaa 36 tulikuwa tumefikisha shilingi milioni 2.9. Niambie kama hiyo sio pesa.
Ni pesa.
Nimeona hapa Bungoma mpaka kwenye stages za boda wameweka paybill yetu ya Linda Mwananchi, wanatutumia pesa kwa sababu tunaamini kwamba serikali ama hizi siasa zetu zinaweza kufanywa kitofauti, na iwapo tutaweza kugeuza siasa za Kenya eti wananchi ndio wenye kufadhili, na nijue tu kila mmoja wenu watu 10,000,000 nina deni lenu ya shilingi 10.
Paybill.
Hata nikiingia kwa ofisi na nitoe housing levy peke yake nishalipa deni yenu, alafu nitoe hii ingine ya SHA nishalipa deni yenu. Nikipunguza mafuta kwa shilingi 5 every month, baada ya miezi 2 nimelipa deni yenu. Kuliko hii mfumo ambayo eti kuna wazito ambao wana pesa, watu wanne kama sasa vile mmeketi hapa, wewe unanipea 10 million, we 10 million, we 10 million, we 10 million. Ndio maana kuna kitu inaitwa state capture. Nancy, wakati ule umenipea 10 million nifadhili kampeni zangu. Ukiwa State House unipigie simu unataka tenda, siwezi kataa. Maanake wewe ndio mwenye kufadhili kampeni zangu. Lakini hawa wananchi wote, iwapo tutajua kwamba ni wananchi wamefadhili kampeni zetu, inamaanisha kila siku ukiingia kwenye ofisi unaingia kuwafanyia wananchi kazi. Na nataka niwashukuru sana wote ambao wametufadhili, wote ambao wametufadhili. Muungano vuguvugu hili litafaulu kwa support ya wananchi wenyewe. Na mikutano ya kisiasa, mtu asikudanganye, they are not expensive. Hawa jamaa huwa wanaingiza expenses nyingi kwa sababu lazima walipe watu kuattend mikutano yao. Mimi bora nilipe stage pale na iko na sound. Ni nini nyingine unahitaji? Na DJ Spider yuko hapa. Kazi yake ni kuvurumisha, inaitwa kuvurumisha. Kuvurumisha santuri. Jamaa mkali sana. So hiyo tu ndio sisi tunahitaji. Na Spider yuko hapa, mumuulize tunamlipa pesa ngapi. Si tajiri, yeye amejitolea. Hatumlipi pesa nyingi, lakini amejitolea, amesema hii ni cause ambaye yeye anaamini. Ingekuwa ati wale wengine, Ingekuwa wale wengine, ai, Spider angewaitisha pesa nyingi sana kwa sababu haamini maadili yao. So nataka niwahakikishie kwamba ufadhili ambao sisi tunapata, kwanza tunachanga sisi wenyewe, kwa sababu sisi pia tumebahatika kwamba sisi ni wabunge, tuna mishahara mikubwa. Wabunge wetu wanatuma pesa na treasurer wetu ni Osotsi. Siku moja mutoe statement ya Osotsi ya M-Pesa, kama hamutaona wabunge walinda mwananchi wakimtumia pesa, mkuje mniulize. Yeah.
Na mheshimiwa, tukisalia tu papo hapo, tumeona pia hapo awali kuna wanasiasa tajika, wafanyabiashara kama Ambwere amejitokeza akasema kuwa yeye kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani lazima akufadhili.
Naam. Naam. Naam.
Na tukaona pia mtetezi wa wafanyikazi Francis Atwoli alijitokeza na akasema kuwa haiwezekani.
Yeah.
Je, unaweza kusema lipi kuhusiana na hilo?
Sijui kama hiyo ya Ambwere ni kweli, maanake unajua mitandaoni kuna mambo mengi dadangu Nancy.
Ya, ni mitandao. Ndivyo.
Sasa wewe kama mwanahabari unafaa kujua gani ni kweli gani si kweli. Lakini ya Atwoli nilimuona mwenyewe na macho yangu akisema, na nikasema kwamba ni afadhali, mimi naona kama kiongozi, afadhali niwe na deni la watu milioni 10 ambao walinipa shilingi 10 kila moja kushinda niwe na deni la mtu mmoja ambaye alinipa shilingi bilioni 1.
Ndivyo, ndivyo.
Unanielewa? Kwa hivyo manake pale nyuma wamezungumza hawa wazee wetu, sisi tunawaheshimu na hatujafunzwa sisi kujibizana na hawa wazee, lakini tunaomba waturuhusu tu sisi tuzungumze na wananchi. Kama unajua vizuri Sifuna hana pesa, inakuuma wapi? Si wache niende tu Kitale. Wacha niende Kitale bila pesa, nitapata wananchi kule niwazungumzie. Na unajua sasa they have to choose. Wa choose moja, Nancy. Either niko na pesa ya Uhuru ama mimi ni maskini. Which one is it? Wachague moja. Kwa sababu huwezi kuniaccuse kwamba nina mfadhili, na wewe mwenyewe ulisema duru za kuaminika.
Inamaanisha kuna ukweli.
Sasa tena wanasema huyu jamaa hana pesa. Which one is it? Duru gani hapo tuamini?
Na mheshimiwa, kumalizia tu, mimi ningependa sana ujibu hili swali.
Naam. Naam.
Juzi katika tutasema ni podcast ambapo ni matangazo ya ukweli, ambapo unapata ni wanahabari wanauliza wanasiasa maswali.
Naam. Naam.
Tukapata Babu Owino aliweza tu kusema vizuri sana kuwa mwaka wa 2027 watakuwa wana register party.
Naam.
Na hiyo party aliinsist akasema yeye lazima atakuwa kinara wa hicho chama, Orengo atakuwa patron wa hicho chama, na kumalizia akasema Sifuna atakuwa secretary general wa hiyo chama.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi hapa tunasema mimi ndio Sifuna, kwa sababu sisi tunataka Sifuna ndiye akuwe mkombozi wa taifa la Kenya.
Naam.
Je, utatuelezea nini kuhusiana na hayo?
Naam.
Na hawa ni wandani wako wa karibu zaidi.
Yeah. I think Waswahili husema kila mwamba ngoma huvuta pande wake. Na mimi pia naweza kwenda kwenye podcast, na mimi pia naweza kusema kwamba chama ambacho tutakivumbua, mtu fulani atakuwa party leader, mwingine atakuwa huyu, mwingine atakuwa lile. Lakini kila kitu ambacho nataka niwahakikishie wale ambao ni supporters wa Linda Mwananchi, ndani ya Linda Mwananchi kuna uhuru wa kusema. Iwapo tuliwakosoa wenzetu wa ODM kwa kutokubali kwamba kunaweza kuwa na maoni kinzani ndani ya chama, hatuwezi kufanya hilo na sisi. Wale wanalinda Mwananchi watoe maoni yao. Mwisho ya kila mtu kusema mambo yake, tunaketi na kuzungumza. Hata Mheshimiwa Babu Owino leo amenipigia simu, tumezungumza na tunakuwa na mazungumzo ya kila wakati, kwa sababu tungependa tuwe katika nafasi ambayo hatuwaangushi Wakenya. Kusema ukweli, mimi ninavyohisi ni kwamba Wakenya wengi sana wameweka imani yao ndani ya vuguvugu hili letu la Linda Mwananchi na uongozi wa Linda Mwananchi.
Ndivyo.
Hakutakuwepo na jambo lolote ambalo litapelekea kwamba muungano huo sambaratike. Tutaketi tuzungumze, hata masuala yakiwa magumu. Manake hatutarajii kwamba Linda Mwananchi itakuwa kwaya kama ile ya broad based. Hapana, haiwezekani. Kila mtu ataruhusiwa kutoa maoni yake, kila mtu ataruhusiwa, lakini cha mwisho ni tunaketi pamoja kama viongozi ndani ya Linda Mwananchi, tunazungumza na kutoa way forward ambaye inaweza kupelekea kwamba itawaridhisha wananchi wetu na wale supporters wetu.
Asante.
Naam.
Kwako Cynthia.
Bwana Senator, kila kiongozi anapoingia kwenye uongozi bila shaka na azma yake ama kuna mahali ambapo anatazamia kufika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe kama senator, umehudumu kama senator, umehudumu kama Secretary General wa chama cha ODM. Je, has your ambition changed over the years ama?
I think it is the people's expectation that has changed. Manake siwezi kukudanganya dada yangu Cynthia kwamba miezi 12 tu, tukirudi nyuma miezi 12 singejua kwamba ama singedhani kwamba ningejipata mahali ambapo nimejipata sasa, kwa sababu kuna msukumo mkubwa sana. Watu wanasema, kwa mfano vijana wa Taita Taveta walisema wamekunyang'anya hii SG, sasa tunataka kupea HE, unanielewa? So haikuwa ati ni kitu ambacho nimepanga, na hamna mtu yoyote haswa ndani ya chama cha ODM ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Unajua yule mzee tulikuwa tunajua yeye ni binadamu ndio, lakini jinsi ambavyo alikuwa tumemweka juu, hakuna mtu ambaye alikuwa anawazia hata kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Na kilichonishtua sana ni kwamba baada ya Mheshimiwa Raila kufa, na unajua alikuwa ameweka ile wili yake kwamba azikwe chini ya masaa 72, haikuchukua hata wiki mbili, Wakenya wanaanza kusema, naona tu kwenye mitandao, huyu Sifuna naye anaomboleza sana, ni wakati wa kukubali kwamba mzee ametuacha, ni wakati wa kuchukua uongozi. Unajua ni kama baba alikuwa ametufunika wengi sana sisi. Manake hata wakati mwingine nilikuwa nikiketi hata nikifikiria kufanya jambo lolote, najua Hata kikiumana nitapigia baba simu atatusort. Hata kufanya maamuzi mazito ya kitaifa ama maamuzi mazito ya chama, tulikuwa tunasema tutangojea baba atupatie mwelekeo, unanielewa? Alafu ni kama tumevuliwa blanketi hivi pap, sasa mnajikuta wewe Sifuna sasa ndio unaangaliwa eti utoe maamuzi, na mnaniuliza masuala magumu hapa kama vile dada yangu hapa anafanya. So imekuwa ni muda mgumu sana kwangu, lakini kitu ambacho nataka nishukuru ni kwamba Wakenya wamenipa support ambaye sikutarajia. Wamenipa support, wamekuwepo, wameni encourage, wameniombea maombi ambayo yanasemwa kama hapa Bungoma peke yake, hey, watu wananiombea bana. Watu wanatuombea sana sisi wanalinda mwananchi, na inatupa nguvu. Inatupa nguvu kwamba mambo haya yanawezekana. Kulikuwa na vitu ambavyo kwa mfano miezi kama 6 hapo nyuma, mimi mbele nilikuwa naona giza tu, maanake sikuwa najua mambo haya yatafikia wapi. Lakini kila siku kwa sababu ya maombi yenu, mambo yamefanyika ambayo yamenipa ile moyo ya kwamba inawezekana tufanye mambo ambayo wananchi wanataka tufanye. Kwa mfano hapa katika maeneo ya magharibi imekuwa ni vigumu sana kupata viongozi wanazungumza lugha moja. Upate viongozi wa Vihiga, viongozi wa Kakamega, viongozi wa Trans Nzoia, Busia na hapa Bungoma wakizungumza lugha moja. Lakini kuna kitu kinaendelea hapa mkoa wa Magharibi ambacho hata mimi bado sijakielewa. Labda Mungu atanipa ufunuo siku moja. Lakini naona ni kana kwamba kuna uwezekano kwamba eneo hili la Magharibi litazungumza lugha moja wakati ambapo tunaingia uchaguzi wa mwaka 2027. Ninamshukuru sana ndugu yangu Natembeya, alinipata nikiwa katika hiyo hali ya giza hiyo, unanielewa? Na tukaketi na yeye na tukazungumza, na akasema Mheshimiwa Sifuna, vile ambavyo tunaona katika maeneo mengine ya taifa una ushawishi fulani na unakubalika kiasi cha haja, iwapo sisi wa Magharibi tunaweza kukuunga wewe mkono, tunaona ni kama tunaweza kuona mwangaza pale mbele. So kwa sasa mi naona mwangaza, na si za hizi kamera zenu naona mwangaza mbele kwa sababu tumeweza kutatua masuala fulani ya kwamba kuna uwezekano kwamba kutakuwepo na umoja wa Waluhya, kuna uwezekano kwamba wengi ambao walikuwa wanamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga watakuja na sisi katika ili vuguvugu letu la Linda Mwananchi. Si rahisi, manake tulipoanza tulikuwa na watu wachache sana ambao walikuwa wanaweza kusimama waseme wanakubaliana na maoni ya Sifuna ama wanaunga Sifuna mkono. Nakumbuka tukikejeliwa kwamba tulikuwa na wabunge wawili tu, Mheshimiwa Jack Wamboka wa Bumula hapa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa pale Kabuchai. Alafu wanasema wao wako na wabunge 20, wako na wabunge 30. Lakini kwa sasa wale viongozi ambao wamekuja upande wetu na ni wengi sana, na wahakikishia wakati ambapo kipenga kitapigwa eti sasa unaweza kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine pasi na kufanyiwa uchaguzi mdogo, mtashangaa sana. Wanatupigia simu usiku kama saa hii, masaa yao ndio hii imefika. Wanaanza kukuambia Sifuna, tafadhali usifunge mlango, tuko na wewe tu, unajua hawa jamaa tuna deal nao ni very petty, nitatolewa kwenye kamati, nitafanyiwa hili, nitafanyiwa lile, nitavuliwa hii, nitavuliwa ile. Lakini muda utakapokaribia, mimi nawaambia Wakenya, mtashangaa sana wa viongozi wengi wengi wamechoka na vyama vyao kwa sasa na wamechoka na uongozi wa taifa hili chini ya Mheshimiwa William Ruto, na wanataka kuja kutuunga mkono. Naam.
Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia Linda Mwananchi, najua pengine Wakenya ni watu ambao sana sana husonga na trends.
Naam.
Kwa hivyo ndo maanake tunasikia wengi wanasema sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna.
Naam. Naam.
Lakini kwa madhumuni ya yule ambaye haelewi, Linda Mwananchi, ajenda yenu ni ipi?
Naam. Naam.
Ni kipi ambacho mtafanya tofauti na uongozi wa sasa?
Naam. Naam, nimekuzungumzia kuhusu maadili yaliyomo kwenye katiba. Sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba haijalishi ni nini kingine unawafanyia Wakenya, iwapo hutafuata maadili yaliyomo katika katiba yetu. Maadili sita muhimu, yale ambayo tumezungumzia ya demokrasia, yale ambayo tumezungumzia ya kuheshimu haki za binadamu, utawala wa kisheria na yale mengine, kwa sababu nimewaambia kwamba mtu yeyote anaweza kujenga kwa mfano barabara, mtu yeyote anaweza kujengea stadium. Mheshimiwa Moi alipokuwa rais miaka ya 80 ndio mwenye kujenga uwanja wa Kasarani kwa ajili ya michezo ya All Africa. Yeye ndio mwenye kujenga uwanja wa